Mdogo ambaye watu walibadilisha maisha yake ili wahakikishe kwamba future yake iharibike, ili maisha yake yaharibike.
A young man whom people had changed his life so that they make sure that his future has been destroyed, so that his life is destroyed.
Wakamchukua wakamtupa kwenye shimo,
They took him and they had thrown him to a pit.
kana kwamba haikutosha, wakamuuza kama mtumwa, wakampeleka Misri kama mtumwa.
As though it was not enough, they sold him as a slave. They took him to Egypt as a slave.
Akawa ni mtumwa anayepitia mapito, kana kwamba haikutosha, wakampeleka gerezani, wakamfungia huko ili asionekane kabisa.
He was a slave who was passing through tribulations. As if it was not enough, they took him to jail. They shut him there so that he may not be seen at all.
Lakini Mungu alimuonekania, akaondoa mizigo yake, akaondoa nira yake.
But God was seen upon him. He removed his burdens. He removed his yokes.
Na Yusufu kutoka kwenye gereza, maandiko anasema, the Bible says, akawa waziri mkuu, akawa waziri mkuu kutoka kwenye mapito kwenda kwenye mafanikio.
And Joseph from the prison, the Bible says, Biblia inasema, he was the prime minister. He was the prime minister from the tribulations to success.
Mimi sijui unapitia mapito gani, lakini naona future yako, naona mfanyabiashara mkubwa, naona bilionea wa kesho, naona tajiri wa kesho, naona mwenye neema wa kesho.
I do not know what you're passing through, but I see a future. I see a great entrepreneur. I see a great billionaire of tomorrow. I see a rich man of tomorrow. I see a person with grace for tomorrow.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Niseme juu ya nani?
Whom should I speak about?
Labda nimguse Ayubu.
Probably let me touch Job.
Kwa wale ambao wanasema na magonjwa, wamenitupia mizigo ya magonjwa, wamenitupia maroho ya magonjwa.
For those who say I have sicknesses, they have sent me burdens of sickness. They have thrown spirits of sickness towards me.
Hamna mtu aliyeugua kama Ayubu.
There's no one who is sick like Jacob.
Hamna mtu ambaye aliteseka kama Ayubu.
There's no one who was troubled like Jacob.
Haleluya.
Amen.
Ayubu, Ayubu, hamna aliyeumwa kama Ayubu.
Job. Job. There's no one who was sick like Job.
Haleluya.
Amen.
Alipitia mapito.
He passed through tribulations.
Shetani mwenyewe alienda akapeleka mizigo ya magonjwa.
Satan went and took burdens of sickness to him.
Mwenyewe alipeleka mizigo ya magonjwa kwa mzee Ayubu.
He took burdens of sickness to him, to Job.
Mwili wote ulikuwa na majipu.
His entire body had sores.
Palikuwa na namna hawezi akalala, hawezi akatembea, hawezi kufanya chochote.
He couldn't sleep. He could not walk. He couldn't do nothing.
Na isitoshe, shetani alipiga uchumi wake, akapiga uchumi wake, akaharibu kila kitu, fedha, mali, kila kitu ikaondoka.
And if it was not enough, Satan struck his economy. He struck his economy. He destroyed everything. The money and income and everything left.
Na kana kwamba haikutosha, akaua watoto wake, akaua watoto wake.
As if it was not enough, he killed his children. He killed his children.
Kila kitu Ayubu alikosa,
Everything was lost to Job.
alikosa.
Job lost everything.
Lakini Biblia inatuambia, Biblia inatuambia kwamba mpaka Ayubu akafikia hatua akalaani siku alipozaliwa, akalaani siku alipozaliwa.
But the Bible tells us that Job got to an extent where he cursed the day when he was born. He cursed the day where he was born.
Mimi sijui kama ushapitia mapito kama Ayubu mpaka ukafikia hatua ya kulaani siku ulipozaliwa.
I do not know if you have passed through these tribulations till you go to an extent where you curse the day where you were born.
Lakini Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu 3 ule mstari wa kwanza na kuendelea, inaelezea kisa cha Ayubu, inaelezea kisa cha Ayubu.
But Job, in the book of Job 3, verses 1 and so on, it states what Job had gone through. It states what Job had gone through.
Ayubu ambaye ilifikia hatua mpaka akalaani siku ya kuzaliwa.
Job who got to an extent where he cursed the day of his birth.
Lakini Biblia inatuambia kwamba huyo Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu 42,
And the Bible tells us that Job, in the book of
Ayubu 42 kuanzia ule mstari wa 10, kwamba kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
Job 42, from verses 10.
Haleluya.
Amen.
Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
After all his brothers and sisters had consoled him,
Ayubu 42 mstari wa 10.
Job 42 verses 10. After Job had prayed for his friends, the Lord had made him prosperous again and gave him twice as much as he had before.
Ayubu 42 kuanzia mstari wa 10.
Job 42 from verses 10. After Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much as he had before.
Sikia, Biblia inapenda Kiswahili inavyosema
I love what the Swahili translation says,
kwamba kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu.
that God changed what Job was going through.
Ina maana mapito ya Ayubu ni kwamba alikuwa amechukuliwa mateka.
It means Job was taken into captivity.
Alichukuliwa mateka.
He was taken into captivity.
Kuna watu ambao wamechukuliwa mateka.
There are people who have been taken into captivity.
Wamepita Changamoto, wamepitia mapito, mambo yao yameharibika kwa sababu wamechukuliwa mateka, wamepewa mizigo ambayo sio kwao, wamefungwa na nira ambayo sio za kwao.
They have passed through tribulations. They have passed through tribulations. Their things have been destroyed because they have been taken into captivity. They have been given burdens which are not theirs. They have been binded by yokes which are not theirs.
Lakini kuna habari njema, kumbe uteka pia unageuzwa.
But there's great news. Captivity can be changed.
Wewe uliyetekwa unaweza ukageuziwa kile ulichotekewa kirudi kwao.
You who has been captured,
Maana Mungu anasema akaugeuza.
because God says he will change it.
Biblia inasema akaugeuza uteka wa Ayubu. Lugha nyingine, uligeuzwa ukarudishwa kwa yule aliyeutuma.
It was returned to the ones who brought it.
Nikisema uteka wako umegeuzwa, ina maana imebadilishwa, imerudishwa kwa yule aliyeituma.
When I say your captivity has been turned, it means it has been changed, it has been taken to a person who has sent it.
Na leo na habari njema, nageuza uteka wako kwa jina la Yesu.
And today I have good news. I turn your captivity in the name of Jesus.
Nageuza uteka wako kwa jina la Yesu.
I turn your captivity in the name of Jesus.
Nageuza uteka wako kwa jina la Yesu.
I turn your captivity in the name of Jesus.
Hao waliokuchukua mateka wakakuvisha mizigo yao, wakakufunga na nira yao, sasa waubebe wao kwa jina la Yesu.
Those who have taken you as captive and they have made you carry their burdens and they bonded you with their yokes. Right now, let them carry it in the name of Jesus.
Warudishiwe wao kwa jina la Yesu.
Let it be to them in the name of Jesus.
Warudishiwe wao kwa jina la Yesu.
Let it be restored to them in the name of Jesus.
Warudishiwe wao kwa jina la Yesu.
Let it be returned to them in the name of Jesus.
Warudishiwe wao kwa jina la Yesu.
Let it be returned to them in the name of Jesus.
Mpige Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nitasema kidogo juu ya mtu mmoja anaitwa Musa.
We shall speak about a person whose name is Moses.
Wengi tunamjua Musa.
Many of us know Moses.
Na tunamjua Musa kama nabii mkuu
And we know Moses as the head prophet who led the Israelites from slavery.
aliyeongoza wana Israeli kutoka kwenye utumwa. Lakini huenda tunamwona Musa katika ushujaa ule,
Most of us see Moses in that greatness,
lakini tunasahau mapito aliyopitia Musa.
but we forget what Moses passed through.
Musa akiwa mtoto, wazazi wake waliona asife mikononi mwao,
When Moses was a child, his parents saw that he shouldn't die in their hands.
wakamtupa katika mto Naili.
They threw him on the river Nile.
Mama yake alisema enough is enough.
His mother said, enough is enough.
Huyu mtoto atauawa mbele yangu mimi.
This child shall be killed before me.
Heri achukuliwe huko.
It is good for him to be taken there.
Akamtupa katika mto Nile.
He had thrown him to the river Nile.
Sidhani kama kuna mtu hapa ambaye ameshawahi kutupa kwenye mto, akapelekwa akaachwa kwenye mto.
I do not know if there's a person who has been thrown to the river. They were left on the river.
Lakini Musa alipelekwa kwenye mto.
But Moses was taken to a river.
Mama yake alilia akasema, bye bye mwanangu, nakuaga, sitaki ufie mbele yangu, mpeleke mto Nile.
His mother cried. He said, bye my child. I am saying bye to you. I don't want you to die before me. I will take you to River Nile.
Akapelekwa mto Nile.
He was taken to River Nile.
Huenda kuna mtu hapa hajui mapito ya Musa.
Probably there are people here who do not know the tribulation of Moses.
Musa alikuwa ni mtu ambaye ni mkimbizi.
Moses was a refugee.
Alikuwa anawindwa kama mswala anayewindwa porini ili auawe.
He was sought for so that he may be killed.
Majeshi yote ya Farao alikuwa anamfuatilia Musa.
All the army of Pharaoh followed up Moses.
Walikuwa wanamtafuta Musa.
They were looking for Moses.
Musa akakimbia akatoka Misri, akaenda kujificha kwa sababu alikuwa ni mkimbizi kuanzia utotoni, mapito maisha yake ya ukubwani pena ni mkimbizi.
Moses ran away from Egypt and he went to hide himself because he was a refugee. Since he was a child, tribulation, his life, he was a refugee.
Lakini Mungu akamwona Musa, akamwambia Musa, you are stronger than the way you think.
But God saw Moses. He told Moses, una nguvu kuliko unavyofikiri.
You are stronger than the way you think.
Una nguvu kuliko unavyofikiri.
Wewe sio mtu wa kukimbia, wewe ni mshindi.
You are not a person who should flee. You are victorious. I have chosen you to take the Israelites from Egypt, from slavery of Pharaoh, and take them to Canaan.
Nimekuchagua uondoe wana wa Israeli Misri kwenye utumwa wa Farao, uwapeleke Kanani. Na habari njema, kuna mtu yuko hapa.
I have good news. There's a person who is here.
You are stronger than what you think.
Una nguvu kuliko unavyofikiri.
You are stronger than the way you think.
Una nguvu kuliko unavyofikiri.
Unayo nguvu kubwa.
You have great power.
Unayo nguvu ya kuleta utajiri.
You have great power of bringing riches.
Unayo nguvu ya kuleta mafanikio.
You have great power of bringing success.
Unayo nguvu ya kuleta mafanikio, nguvu ya kushinda.
You have power to win.
Oh, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huenda unajiuliza ukiona story ya Musa, unasema mimi ni loser, sina chochote, nimejaribu hili sijafanikiwa, nimepambana na hili sijafanikiwa.
Probably you ask yourself, when you see the history of Moses, you say, I'm a loser. I have nothing. I have tried this. I have not been successful. I have hustled with this. I have not been successful.
Nataka nikupe habari njema, wewe sio loser, kuna mafanikio.
I need to give good news to you. You are not a loser. You are successful.
Wewe sio loser, kuna ushindi.
You are not a loser. There's victory.
Wewe sio loser, kuna ushindi.
You are not a loser. There's victory.
Nikikuona wewe naona biashara ya kimataifa.
When I see you, I see great businesses. When I see you, I see success.
Nikikuona wewe naona mafanikio, naona kazi, naona elimu, naona neema, naona mibaraka.
I see works. I see education. I see grace.
No matter what the devil has tried to do,
It doesn't matter what the devil has tried to do.
no matter what the devil has tried to do,
Haijalishi ibilisi amejaribu kufanya nini.
ili usisome, naona ukisoma.
So that you may not study, I see you studying.
Ili usibarikiwe, naona ukibarikiwa.
So that you may not be blessed, I see you being blessed.
Ili usishinde, naona ukishinda.
So that you may not be victorious, I see you winning.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amen. Clap for Jesus and shout for him.
Oh, nitasema mfano mwingine.
I will give another example.
Kuna mwingine namtembelea hapa.
There are others I love here.
Anaitwa Gideon.
His name is Gideon.
Anaitwa Gideoni.
His name is Gideon.
Gideoni ni nani?
Who is Gideon?
Gideoni ni nani?
Who is Gideon?
Hallelujah. Gideoni ni mkijana ambaye alizania kwamba kukaa tu na kukusanya ngano ndio sehemu ya maisha yake,
Amen. Gideon is a young man who thought that just sitting and gathering flour was a part of his life.
na kujificha kwa Wamidiani ndio maisha yake.
And fleeing from the Midians was his job.
Alijua hapo ndio maisha yake, kwamba kujificha ili Wamidiani wasimuone
He thought that was his life. That hiding himself so that the Midians may not see him
na kukusanya ngano
and gathering wheat
ndio ilikuwa kazi ya maisha yake.
was the task of his life.
Alizani ndio kazi ya maisha yake,
He thought that was the task of his life, that he should just gather food and flee from the Midians so that they may not see him.
kwamba akusanye chakula ajifiche kwa Wamidiani wasimuone. Alijua ndio maisha yake.
He thought that was his life.
Alijua ndio maisha yake.
He knew that was his life.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Alijua ndio maisha yake, lakini hakujua kwamba yeye ni shujaa.
He knew that was his life. But he never knew that he is a great man.
Hakujua kwamba yeye ni shujaa.
He never knew that he was a great one. He never understood that he was a great one.
Hakuelewa kwamba yeye ni shujaa. Sijui, lakini naongea na nani?
I do not know who I'm speaking to, but there's a person I need to bring good news to today.
Naongea na nani? Lakini kuna mtu nataka nimpe habari njema leo. Gideoni ambaye alizani kwamba kujificha kwa Midiani na kusanya chakula na kujificha ndio maisha yake, haikuwa hivyo.
Gideon, who thought that fleeing from the Midian and to gather food in hiding, that was his life. It was not like that.
Alikuja kujulishwa kwamba hilo sio maisha yake, kwamba hayo sio maisha yake.
He came to be told that that is not his life. That is not his life.
Kwa kitabu cha Waamuzi 6 ule mstari wa 12, Waamuzi 6 ule mstari wa 12, Gideoni alikuwa amekaa pembeni mwa kisima cha maji, anawaza akusanye chakula, anawaza ajifiche kwa Midiani.
In the book of Judges 6, verses 12. Judges 6, verses 12. Gideon was seated beside the... He was thinking is that he should gather food. He was thinking that he should hide himself from the Midians, and the angel came to him.
Malaika alikuja kwake. Malaika alikuja kwake akamwambia kwenye Waamuzi 6 mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, e shujaa.
The angel appeared to him, and he said, in Judges 6 verses 12, the angel of God appeared to him, and he told him, the Lord is with you, mighty warrior, mighty warrior.
Napenda Biblia ya Kiingereza inasema mighty warrior, shujaa mkuu, shujaa mkuu.
I love the English translation. It says Shujaa, mighty warrior, mighty warrior.
Gideoni ambaye alikuwa anakusanya tu ngano na kujificha kwa Midiani, hakujua yeye alikuwa ni shujaa mkuu.
Gideon, who just gathered wheat and hiding himself from the Midians, he never knew that he was a mighty warrior.
Malaika akamwambia, wewe ni shujaa mkuu, unaenda kuondoa Wamidiani.
The angels told him, you are a mighty warrior. You are going to remove the Midians.
Hao unaowaogopa utawaondoa, hao unaowakimbia utawaondoa.
Those whom you are afraid of, you shall make them flee. Those whom you flee from, you shall make them flee.
Na habari njema, na kuja kwa mtu mmoja na kuambia wewe ni shujaa mkuu, wewe ni shujaa mkuu.
I have good news. I am coming to a person. I am telling you, you are a mighty warrior. You are a mighty warrior.
Hao unaowakimbia, unaosema huwawezi, utawaondoa.
Those whom you flee from, those who say you cannot win against, you shall make them leave.
Hao wanaosema biashara yako haitakuwa, utawaondoa.
Those whom you say your business will not grow, you shall make them leave.
Wewe ni shujaa mkuu.
You are a mighty warrior.
Mungu hataruhusu upumzike kabla hujashinda.
God will not allow for you to rest before you win.
Lazima ushindi uone.
You must see victory.
Nataka nimwambie mtu mmoja hapa, Mungu hataruhusu ulale kabla hujaona ushindi wako.
I need to tell a person here, God will not allow you to sleep before you have seen your victory.
Wewe ni shujaa mkuu.
You are a mighty warrior.
Hataruhusu ulale kabla hujaona wajukuu zako, hujaona handsome wako, hujafunga harusi yako,
He will not allow you to sleep before you have seen your grandchildren, before you have seen your handsome. You have not done your wedding, seen your money.
Wewe ni shujaa mkuu.
You are a great warrior.
Wewe ni shujaa mkuu.
You are a mighty warrior.
You are a mighty warrior.
Wewe ni shujaa mkuu.
You are a mighty warrior.
Wewe ni shujaa mkuu.
Successful is on your side.
Mafanikio yako upande wako, mautajiri uko mahali pako, mibaraka iko upande wako.
Riches is on your side. Blessing is on your side. Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
You are a mighty warrior.
Una wewe ni shujaa mkuu.
Piga Yesu yote makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu akamwambia kwenye kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 16.
And God told him in the book of Judges 6 verses 16, verses 16 of Judges 6,
Mstari wa 16, Waamuzi 6, maneno ya Mungu yakaja kwa Gideoni, yakamwambia Gideoni, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
the words of the Lord came to Gideon, and they told Gideon, the Lord answered, I will be with you, and you will strike down all the Midianites together.
Hey, hey. Maneno ya Mungu yakaja kwake.
Those are the words of God that came to him.
Ni sawa sawa na sasa maneno haya yaje kwako.
It is as if now these words come to you.
Sio watu wawili Mungu anawasubiri.
Not to people whom God has waited for.
Anakusubiria wewe mtu mmoja ulete mabadiliko kwenye maisha yako.
He waits for you for you to bring changes to your life.
Anakusubiria wewe mtu mmoja ulete mafanikio kwenye maisha yako.
He waits for you, single person, to bring success to your life.
Wamidiani unaowaogopa utawapiga kama mtu mmoja.
The Midianites you're afraid of, you shall strike them as a single person.
Wachawi unaowaogopa utawapiga kama mtu mmoja.
The sorcerers you're afraid of, you shall strike them as a single person.
Waliokupa mizigo ambayo si ya kwako utawapiga kama mtu mmoja.
Those who have given you burdens which are not yours, you shall strike them as a single person.
Waliozuia biashara yako utawapiga kama mtu mmoja.
Those who have restricted your business, you shall strike them as a single person. Those who have destroyed your life, you shall strike them as a single person.
Walioharibu maisha yako utawapiga kama mtu mmoja. Waliosema hufanikiwi utaondoa kama mtu mmoja.
Those who have said you will not succeed, you shall strike them as a single person.
Mpigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Oh hallelujah.
Amen.
Oh hallelujah.
Amen.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Nitaongea kuhusu mfano mwingine.
I shall speak about another example.
Mmechoka au nikupe mfano mwingine?
Are you tired? I shall give another example.
Niko umechoka.
Should I give you another example? Are you tired?
Wangapi wanasema nabii tupe mfano mwingine?
How many of you are saying, Prophet, give us another examples?
Oh hallelujah.
Amen.
Namuona mwingine anaitwa Petro.
I see another one called Peter.
Anaitwa Petro.
Who is called Peter?
Anaitwa Petro.
Whose name is Peter?
Oh hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Huyu Petro tunamtambua awali kwa jina la Simoni.
This Peter, we know him at first by the name Simon.
Hili ndio jina waliompa yeye, kwamba yeye ni Simoni, kijana ambaye haoni mafanikio.
That is the name they had given him, that he is Simon. A young man who does not see success.
Amepambana lakini haoni mafanikio.
He has hustled, but he does not see success.
Simoni alipokutana na Yesu kwa mara kwanza, alikuwa ni kijana ambaye ameteseka.
Simon, upon meeting Jesus at his first encounter, he was a man who was really troubled.
Kwa Kiswahili cha leo amepigika.
In today's language, he is poor.
Hamna biashara inayofanikiwa.
There is nothing that is successful.
Alijaribu akapata boti, sijui alikopa, lakini hapati samaki.
He tried and got a boat. I do not know if he asked money, but he did not get fish.
Wengine wanabarikiwa, Simoni abarikiwi.
Others are blessed. Simon was not.
Wengine wanabarikiwa, Simoni abarikiwi.
Others are blessed. Simon is not blessed.
Akipeleka boti hapati samaki.
When he takes the boat, he does not get fish.
Ni kama mfano wa mfanyabiashara leo, ambao kila biashara anayojaribu haifanikiwi.
It is an example of an entrepreneur today whom every business you try, they are not successful.
Anaenda Kilombero anapata hasara, anafungua kibanda kinapata hasara, anatembeza bidhaa anapata hasara, mpaka alipokutana na Yesu Kristo.
They go to Kilombero, they get lost. They open a shop and it gets lost. He sells items and they get lost until he had met Jesus Christ.
Yesu Kristo akabadilisha maisha ya Simoni.
Jesus Christ changed the life of Simon.
Alibadilisha maisha ya Simoni katika mifumo miwili.
He changed the life of Simon into systems.
Ungependa nikupe mifumo hiyo ujue?
Would you love for me to lay this forward for you?
Namba moja, alitengeneza future ya Simoni.
First, he created Simon's future.
Akamwambia Simoni, maisha yako sio haya ya kupata hasara, bali maisha yako unaenda kwa mvuvi wa watu, unaenda kufanikiwa, unaenda kufanikiwa.
He told Simon, your life is not this of getting lost, but your life is to be a fisherman of people. You are going to be successful. You are going to be successful.
Kama ni kibanda utakuwa na supermarket.
If it is a shop, you shall have a supermarket.
Kama ni wholesale utakuwa nazo 10,000.
If it is a wholesale, you shall have 10,000 of those.
Kama ni kazi utaitwa manager.
If it is a job, you shall be called the manager. He told him, do not think about this, Simon.
Akamwambia, usiwaze hapa Simoni, umeniona mimi Yesu, nitakufanya kwa mvuvi wa watu.
You have seen me, I, Jesus, I shall make you a fisherman of people.
Utavua watu, utaleta maelfu ya watu.
You shall fish people. You shall bring 1,000 of people.
Namba mbili, Yesu akabadilisha jina lake, akamwambia, wewe hutaitwa Simoni mwana wa Yona, bali sasa wewe utaitwa Petro, yani mwamba, na juu yako kila kitu cha kwangu kitajengwa.
And second, Jesus changed his name and he told him, you shall not be called Simon, the son of Jonah, but now you will be called Peter, a rock, and upon you everything which is mine shall be built.
Na habari njema, na habari njema, juu yako mafanikio yataonekana, juu yako ushindi utaonekana, juu yako kazi yako itaonekana, juu yako mafanikio yako yataonekana.
I have good news. I have good news. Upon you, success will be seen. Upon you, victory will be seen. Upon you, your job will sing. Upon you, success will be seen.
Pigie Yesu wangu makofi na vigelegele.
Clap for Jesus and shout for him.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama unabarikiwa, kama unabarikiwa, pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
If you're blessed, if you're blessed, clap for Jesus and shout for him.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanaona neema siku ya leo?
How many of you are seeing grace today?
Wangapi wanaona mkono wa Bwana?
How many of you are seeing the hand of God?
Wangapi wanasema nabii, kumbe kuna future yangu.
How many of you are seeing prophet? There's my future.
Mizigo yake itaondoka, nira yake itaondoka, na nitafanikiwa leo, nitabarikiwa leo, nitaona ushindi wangu leo, nitafanikiwa leo.
My burdens will leave. Their yokes will leave. And I shall be successful today. I shall be blessed today. I shall see my victory today. I shall be successful today.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for Him.
Pigie Yesu wetu makofi na vigelegele.
Clap for our Jesus and shout for him.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimalizie na binti moja mdogo.
Let me finish up by a certain young lady.
Nimalizie na binti moja ambaye kuanzia utoto wake alipitia changamoto.
Let me finish up by a lady whom from her childhood passed through a lot of tribulations.
Alipitia changamoto.
Passed a lot of tribulations.
Alipitia changamoto.
She passed through a lot of tribulations.
Alipitia mapito.
Passed through a lot of tribulations.
Alipitia mapito.
Passed a lot of tribulations.
Huyu ni binti kwenye Biblia.
This is a lady in the Bible.
Biblia inamhitaji akawa jina lake kama Hadasa.
The Bible states her as Hadassah.
Hadasa.
Hadassah.
Hadasa alikuwa ni binti mdogo ambaye alipitia changamoto akiwa mtoto mdogo mchanga, bado ni mtoto mdogo, ili afurahie furaha ya wazazi wake, aone amani yuko na wazazi wake.
Hadassah was a young lady who passed through a lot of tribulations. As a young child, when she was still a baby, for her to enjoy the joy of her parents, for her to see peace with her parents, her parents died.
Wazazi wake wakafa, baba yake akafa, mama yake akafa.
Her father died. Her mother died too.
Hadasa akabaki mwenyewe.
Hadassah remained alone.
Hadasa akaitwa yatima.
Hadassah was called an orphan.
Hadasa akaitwa yatima.
Hadassah was called an orphan.
Kutoka kwenye familia ya raha kumwona baba na mama na kubadilishwa jina lake kuitwa yatima.
From a family of peace to see father and her mother and her name being changed to be called an orphan.
Hadasa akaitwa yatima.
Hadassah was called an orphan.
Ikabidi achukuliwe aende kuishi kwenye nyumba ya anko wake anayeitwa Mordekai.
She had to be taken to live with him was Mordecai.
Mordekai akamchukua Hadasa akasema, twende uishi kwangu, kwa kuwa sasa wewe ni yatima.
Mordecai took Hadassah and he said, let's go and live at my place, for now you are an orphan.
Hadasa akawa ni mtoto ambaye ni yatima, anaishi kumtegemea anko wake tu anaitwa Mordekai.
Hadassah was a child who was an orphan. She lived depending on her uncle only, whose name is Mordecai.
Hana chochote Hadasa, mambo yake ni magumu, hajaenda shule kama wengine.
She had nothing. Her life was hard. She has not gone to school like the others.
Huyu binti wa Abihaili,
This daughter of Abihail,
baada ya kupoteza wazazi wake wote, mzee Abihaili akafa, mama yake pia akafa, akabaki mwenyewe.
after losing all her parents, his old man died. And the wife died too. And she remained alone.
Hadasa akaishi kwa mjomba.
Hadassah lived with her uncle.
Nataka nikwambie, hamna maisha magumu kama ulikuwa na wazazi na sasa huna wazazi.
I need to tell you, there's no difficult life if you had parents and now you have not.
Hamna maisha ya uchungu.
There's no life which is painful.
Hamna maisha ya uchungu.
There is no life which is painful.
Mimi nimewahi kuonja nilipoona baba yangu anateremshwa kaburini, niliona dunia imenigeuka.
I have tasted it. When I saw my father being buried, I saw that the world had changed against me.
Baba ambaye alikuwa ananishauri kila wakati, fanya hivi kwenye huduma, fanya hivi, fanya hivi.
The father who advised me every time, do this in the ministry, do this, do that.
Sikuamini.
I never believed.
Nilipoona anashushwa kwenye kaburi, niliona nimebaki mwenyewe, dunia imekimbia, nimebaki sina mwelekeo.
When I saw him being taken to the grave, I saw that I was left alone. The world has run away. I have remained with no direction.
Kwa Hadasa wazazi wake wote waliondoka, akabaki chini ya uangalizi tu wa mjomba anaitwa Mordekai.
With Hadassah, both her parents left. And she remained under the watch of her uncle, whose name is Mordecai.
Mjomba anaitwa Mordekai.
The uncle whose name was Mordecai.
Akamtoa akampeleka Shushan.
And she took her to Shushan.
Akampeleka Shushani ili aishi Shushan.
And she took her to Shushan so that she may live there.
Aishi Shushan.
So that she may live there.
Akae tu pale, aoshe vyombo, aoshe, asafishe nyumba, akae tu pale.
To just stay there. To wash dishes. To cleanse the house. To just live there.
Lakini kwa Hadasa Mungu akamtembelea.
But with Hadassah, God visited her.
Kutoka kwa jina la Hadasa akapewa jina la Esther, ambao mpaka leo tunao kitabu kinachoitwa Esther kwenye Biblia.
From the name Hadassah, she was given the name Esther. Till today we have the Bible.
Hicho kitabu cha Esther ni kitabu cha Hadasa ambao kinaelezea maisha ya Hadasa ambaye akaja kuwa Esther kutoka kwenye maisha ya kukaa kama orphan, kama yatima,
The book Esther is the book about Hadassah, which states the life of Hadassah, who became Esther from a life of being an orphan to become a queen, to become a queen, to become a queen,
na kuja kuwa malikia, kuja kuwa malikia, kuja kuwa malikia na kuolewa kuwa mke wa mfalme na kukomboa wana wa Israeli ambao walikuwa wanapitia mapito.
and to be married as a wife of a king, and to redeem the Israelites who were passing through tribulations.
Hadasa akabadilisha mfumo wa maisha yao.
Hadassah changed the system of their lives.
Kama Mungu anaweza akafanya hivyo kwa binti mdogo anaitwa Hadasa, akampa jina la Esther, akampeleka kutoka kwenye nyumba aliyokuwa anaishi kuja kuwa malkia, na kubariki na kuongoza wana wa Israeli kutoka kwenye shida.
If God can do that to a young lady named Hadassah, giving her the name Esther, taking her from The house she was living in to being a queen and blessing the Israelites from the problems.
Kuna mtu Mungu atambadilisha jina siku ya leo.
There's a person whose name will be changed by God today.
Kuna mtu Mungu atambadilisha jina lake siku ya leo.
There's a person whose name will be changed by God today.
Atamtoa kwenye mapito yake.
Will take you from your tribulations.
Kuna mtu jina lake linabadilika.
There's a person whose name will be changed.
Kuna mtu jina lake linabadilika.
There's a person whose name is being changed.
Kuna mtu jina lake linabadilika.
There's a person whose name is being changed.
Sijui naongea na nani, lakini naona jina la mtu mmoja likibadilika.
I do not know who I'm talking to, but I see a person's name being changed.
Wamekuita maskini vya kutosha, sasa watakuita tajiri.
They have called you poor enough. Right now they will carry the rich one.
Watakuita tajiri.
They will call you the rich one.
Watakuita tajiri.
They will call you the rich one.
Wamekuita mwenye mapito, sasa watakuita mwenye mibaraka.
They have called you with those with persecution. Now they will call you the one with blessings.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Clap for Jesus and shout for him.
Tumakofi na vigelegele. Baba.